Msikubali bajeti yote ambaye italetwa for uploading ya Isiolo. Hakuna bajeti ya Isiolo imepitishwa.
Kwa hivyo hiyo bajeti ni mbaya, na sisi kama MCAs tumesema hiyo ni mbaya, haikupitia process. Asanteni.
Wawakilishi wadi katika bunge la kaunti Isiolo wamejitokeza na kudokeza kwamba bajeti ya mwaka wa kifedha 2025-2026 bado haijapitishwa.
Nataka kuambia watu wa Isiolo ya kwamba hii bajeti ambayo tumeambiwa kwamba imepitishwa ni ya ukora. Na nyinyi pia kama watu wa Isiolo msikae chini haki yenu ikiwa inakanyangwa, kwa sababu bajeti ya bilioni 7 si kitu rahisi ya wanaume kukimbia na kusema kwamba wamepitisha bila mapendekezo yenu. Kwa sababu mimi nikiwa hapa kama MCA wa Ngaremara, mimi sijui ile kitu imepitishwa kwa hiyo bajeti. Na watu wangu wamenituma, lazima niangalie, nijue nini wamepitisha. Kuna yale ambayo wameniambia lazima iwe katika bajeti ya hii mwaka. Nitajuaje kana kwamba pengine wameweka hiyo katika bajeti ambayo wameweza kupitisha? Kwa hivyo nataka kuambia watu wa Isiolo kwamba sisi kama MCAs wale tuko hapa, wale tunasimama na haki yenu. Sababu wale wengine wanasimama na tumbo yao, hao wengine wanasimama na magari, wanasimama na manyumba, wanasimama na ile pesa wamelagaiwa, wameadaiwa naye, lakini sisi tunasimama na haki yenu. Kwa hivyo sisi wale ambao tunasimama bado na wananchi tunasema ya kwamba hakuna bajeti imeweza kupitishwa na hakuna bajeti ambayo imeletwa katika Isiolo County Assembly kwa saa hii. Kwa hivyo sisi tunaomba watu wa Isiolo msikae chini mkiona hii dhuluma inaendelea, kwa sababu tukifanya namna hii kesho pia kutakuwa na serikali nyingine, na wakifanya namna hii sasa gavana ako na uwezo wa kuweka assembly yake kando ya kufanya ile vitu anataka kufanya, na anaacha speaker ambaye amechaguliwa na wananchi. Kitu ingine hakuna katika sheria, kuna kitu naitwa substantive speaker. Mimi nikiwa speakers panel, kuna vitu ambaye sitafanya speaker akiwa. Kwa hivyo hii mambo tunasikia eti Mheshimiwa Lemantile ndiye alitumika kupitisha bajeti, katika sheria hakuna hiyo. Tukiwa na speaker ambaye ni substantive alichaguliwa na watu, hakuna mtu mwingine anapaswa kupitisha hiyo bajeti.
Mimi naitwa Mheshimiwa Salesio Kiambi Wabera Ward. Jana tulisikia mambo ya budget ambayo imepelekwa mpaka kwa Kenya Gazette, ambaye ni budget haijafuata process. Wale walikuwa naye ni watu wawili tu, watatu walikaa. Hata MCAs wale wawili mheshimiwa anasema wako kuwa, kwa sababu kuna siku niliona wakati tuko recess, niliona watu wawili wakiingia katika mbunge, na mtu mmoja naye Sanjeti Atamu anasema, "Oye Mr. Speaker sir," na nyumba ni empty, hakuna mtu. Alafu nikaona kwa media hiyo speaker ameshanguliwa na watu wawili akisema ati amepitisha budget. Budget kwani inapita hiyo, yeye hajasoma sheria ya vile budget inafuata process. Sisi kama MCAs hiyo budget tumeikataa kwa sababu haijafuata process ile inatakiwa na haijakuya assembly. Na assembly yetu ni hii iko hapa nyuma yetu hapa, ndio hii mahali tuko. Kama kuna mahali ingine wali advertise assembly ikae, sisi hatujui nani ali advertise, lakini na nasikia wale wako huko walikuwa nje ya nchi au kwa hapa Kenya. Kwa hivyo hiyo budget haikufuata njia ile. Serikali kuu inapenda watu wa Isiolo, inapeana 7 billion ambayo wananchi wa Isiolo wasaidike naye, lakini naye ndio hii mnaona inapangiwa na watu watatu wawili ambayo waitumie vile wanapenda. Sisi kama MCAs elected hatujui ni nini imewekwa ya wodi zetu. Kama kuna barabara iko ndani hatujui. Hiyo inaweza kuwa barabara ya upepo iko, lakini ikuliwe na kalamu. Kama ingine nimeona mahali imeenda inasemekana imetengenezwa na ikutengenezwa. Kwa hivyo bajeti inataka kuibiwa na wakora ambaye wachache, alafu watu wa Isiolo wabaki bila kupata kitu chochote.
Kuna process ya uongo ya kuibia wananchi wa Isiolo. Bajeti sio kitu ya kuchezea, si pesa ya mama ya mtu. Hii ni pesa ya mwananchi wa Isiolo ambayo mwananchi wa Isiolo anafaa mwenyewe kujitokeza na kusema mimi nataka niwekee hii one kwa budget, niwekewe hii, niwekewe hii. Na pia MCA wale wamechaguliwa wakalie hiyo budget, waangalie hiyo budget ya kwamba inafaa ama haifai.
Lakini watu wawili kuenda kupitisha bajeti ya 7 billion, hiyo ni ukora ya hali ya juu. Na ndiposa tumesema serikali kuu, hao watu wamefanya Kenya kama Republican bananas country. Na kama hii itaendelea, hatutakuwa na nchi. Sheria isipopatika Isiolo haitafanyika, hakuna nchi ambayo tuko nayo. Kwa sababu kama hii kitu itafanyika Isiolo, hata hizo kaunti zingine zitaendelea kufanya hivyo. Sababu governor anapokosana na MCAs ama akitaka kufanya kitu anapita njia shortcut, si kitu itaendelea. Kwa hivyo sisi MCAs wa Isiolo na wananchi wa Isiolo tunapinga kabisa hiyo bajeti ya kusema tunasema kwamba hiyo bajeti hatukubaliani nayo. Hiyo bajeti wale waliofanya wanafaa washikwe, wawekwe ndani.
Ikiwa watapitisha budget ambaye process yake ni clear, ambaye lazima itoke department, lazima iende kwa executive wa vet, ikiwa si sisi watakalia, alafu walete nyumba kwa nyumba, tunapitisha kwa committee ya budget. Committee ya budget wana scrutinize, wanaenda kukalia, wanafanya, alafu wanarudisha kwa nyumba, nyumba ina debate ndio ipitishwe kwenda hiyo COB, Controller of Budget, na iende process hiyo mrefu. Lakini what is happening? Shortcut. Leo sisi tunasema tunailaani ile vile hiyo budget imepitishwa.
Akihutubia wanahabari baada ya kufanya kikao cha siku ya Jumanne kilichoongozwa naye Spika Mohamed Roba, wawakilishi wadi hao wameapa kuongoza maandamano ya amani ya kupiga kile wanachosema ni kiukaji wa sheria.
Mwambia wananchi wetu, tafadhali mkae macho, hiyo budget ndio inakwanga na mambo ya maji, barabara yenu yote ni mbaya, haya shule ECD hakuna, hayo wa vijana hawana ajira, mnaona haya wakina mama hakuna mambo ya maendeleo, mambo mingi yenye sisi tuliweka kwanza juzi 50 million for each ward tuliingiza hapa. Tunasikia hiyo mkato tena walifanya, wametoa yote wakaweka kwa barabara, ndio barabara ndio rahisi kukula, ndio pengine ndio waliturukisha kwa sababu hawataki sisi tuone hiyo budget ilitolewa ikawekwa kwa mabarabara, kwa sababu sisi hatutakubali. Kwa hivyo sisi tunawaambia mkae macho, kuna uwezekano kama hiyo budget bado order ijakuja ya kusimamisha, tunaweza kufanya maandamano kama Isiolo County, tukiwa tunalaani, tukiwa tutamwambia serikali tusikize.
Ningeomba serikali iingilie kati, ijue kwamba hakuna budget ambayo Isiolo imeweza kupitisha. Na tuko katika process ya kutable budget yetu. Any time we are tabling the budget, na tuanze process, tupeleke public participation kwa wananchi, watoe maoni yao. Baada ya hiyo pia ndio tuweze kupitisha.
Aidha, wametaka bunge la Seneti kuingilia kati suala hilo na kuhakikisha kuwa bajeti inayodaiwa kupitishwa haidhinishwi.
Na sisi tunamwambia Senate ya Kenya wakuwe fair, wakuwe wanafuatilia sheria ya Kenya, wasiwe wanaonyesha dalili mbaya. Hawa ndio watu wa kujali ugatuzi, hawa ndio watu wanafaa kusimamia ugatuzi. Lakini kama hawa ndio wanaua ugatuzi, magavanas watachukua hiyo example. Kama huyu leo atapitisha hiyo budget bonoko, hiyo budget ya mkato, wengine sasa ndio watafuata hiyo tu taratibu, ndio sasa kila county itafuata. Mara nyingine assembly itakuwa useless. Kwa hivyo sisi tunasema, tunamwambia Senate, chukueni jukumu hii mambo ya budget ambayo ilipitishwa kwa mkato ikansoliwe, sisi turudi kwa process ya budget yetu ya kawaida. Kuna ile mambo kidogo kidogo makosano ilikuja ndani ndio tujapitisha, wajatuletea kutable tujaleta, lakini ikiteboliwa kuna process tutafuata tumalize ile utaratibu tu inatakikana ndio tumalize. Tunasema Senate washughulike, Senate washughulike, ndio hii maneno ya mkato iishe.
Kwa hivyo nataka kuambia watu wa Isiolo kwamba kesho sisi tutakuwa na peaceful demonstration. Tutakuwa na peaceful demonstration ya kuambia serikali ile ukora inafanyika Isiolo, ya kuambia serikali yale maneno mabaya inafanyika Isiolo, hatuwezi tukakubali. Kwa sababu tunashindwa, kwa sababu kabla hii bajeti kuja tulipata fununu ya kwamba kuna watu wanatengeneza bajeti yao ya ukora, wanataka kupeana kwa government printers for publish. Speaker aliandika barua, na baada ya kuandika barua tunashindwa, hii serikali ya Kenya siku hizi ni serikali ya aina gani?
Unapitisha bajeti, una publish budget ambayo tayari kuna complaint. Haje? How can you publish a budget already people have raised complaint? Government printer, uko na interest gani katika Isiolo? Ofisi ya AG, what are you advising the government wakati watu wana publish document ambaye it is illegal, it is cooked without following the due procedure, budget cycles? How can you allow such kind of a budget to be published? Ni vitu ambaye kidogo ni aibu sana kwa serikali. Kama kweli government system, idara ya serikali ambayo tunategemea kama government printers, wanaweza wakaruhusu kuchapishwa kwa bajeti ambaye haijapitia kwa wananchi, haijapitia kwa bunge. Hawa watu, nyinyi kama watu wa Isiolo, mliwaona watu kwa bunge? Walikaa lini ndio wakapitisha hiyo bajeti? Kwa hivyo tunataka kuambia kwamba watu walikaa boardroom, watu walikaa kwa hoteli, wakafanya ukora yao, alafu wakimbiza hiyo yote, wakaongana, wakapeana pesa. Ndio sasa tumeona kwamba kuna bajeti ambaye imeweza kuchapishwa. Na hii nataka tu kuambia Senate, kwa sababu nyinyi ndio mnachunga mambo ya ugatuzi. Ikiwa tutaendelea namna hii, ni magavana wangapi wataona vile assembly ya Isiolo imefanya, vile gavana Isiolo amefanya? Ni magavana wangapi wataona hiyo na waendelee kesho wafanye 47 counties? Hiyo ni kumaanisha hakutakuwa na kufuata sheria tena katika Kenya. Kwa hivyo ningeomba serikali wafanye uchunguzi ya hali ya juu. Serikali waingilie kati na waingie ndani wajue shida ya Isiolo ni nini. Kwa sababu kama tusipoangalia ile kitu inaendelea kwa Isiolo kwa saa hii, inamaanisha kwamba sisi hatuishi kwa nchi ambayo inaongozwa na sheria. Na tunaomba serikali waangalie kati na ile investigation yote inaendelea kuhusu ile mambo ilifanyika ya kuchagua speaker ambaye ni fake. Sisi tunataka hiyo vitu yote iweze kuangaliwa.
Sisi tuliwapigia kura kama Isiolo County, hii serikali ya His Excellency William Samoei Ruto, sisi tulipatia 67% ya kura yetu. Kwa hivyo kwa nini sisi hatupati haki yetu? Kama kwa nini watu chache ndio wanasikizwa?
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.